Wewe.
Wewe.
Kaundime yuko wapi?
Mimi sifahamu, alikuwa amelala hapa.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, asante. Ah, mjomba.
Mjomba huyo.
Wow, mjomba.
Karibu kabisa mjomba.
Asante mjomba, kwema?
Kwema, naona umeamua kutukumbuka leo.
Eh, shikamoo mjomba.
Marhaba. Nipe begi nikusaidie.
Ah, mjomba.
Karibu kabisa mjomba.
Nimechoka mjomba.
Eh? Pole.
Ah, asante.
Karibu, karibu.
Haya. Ah, mjomba, habari za hapa kijijini?
Hapa salama.
Maana muda
mpaka nimekunea hamu mjomba wangu. Ah, vipi habari ya mjini huko?
Ah, mjini siko salama.
Ndio. Sawa, vipi kaka yako Inju?
Kakangu Inju? Ah, Inju bwana yupo ila amesafiri.
Ameenda wapi tena?
Ameenda South Africa.
South Africa?
Eh.
Ah, ameenda kufanya nini?
Ah, kule ameenda, si unajua ile alisomea mambo ya photo na nili photoshoot.
Ah, photoshoot.
Eh.
Photoshoot ni ipi hiyo?
Ah, si mambo ya nanilia ya kupiga piga picha.
Ah, bwana wewe naye kutembea tembea. Sawa sawa. Vipi mama yako naye anaendeleaje?
Ah, mama ajambo, ajambo ila jamani, yani dada yako amekuwa bado ana mila za huku kijijini kwenu. Yaani aachi tu mila za huku.
Unajua mjomba, katika kijiji chetu yoyote atakayetoka hapa bado ana mila zile zile tunaendelea nazo kuwa nazo.
Yule naye kazidi. Lakini sasa hivi kidogo afadhali, maana baba mdogo aliomuoa kidogo anamuelimisha muelimisha.
Mimi naamini kwa kuwa yupo huko atapata elimu, atatuelimisha na sisi pia.
Haya mjomba, kwa hiyo mjomba. Mle kwenye begi mle kuna zawadi yako. Mfuko ule wa katikati ule ndo wa kwako. Ila mfuko ule mwingine uache.
Mimi nikajua wote kwa sababu mjomba ndo huu afu atachagua yeye.
Hapana mjomba, ila sikia sasa mimi ngoja nikuache niende kwa kina nani yule Kaundime.
Kaundime.
Eh, Kaundime. Ehe, nimemiss nataka niende mara nikamuone mara moja.
Basi sawa, hilo haina shida. Isipokuwa kwa sababu umekuja sasa hivi. Basi mimi niliona ngoja nikuandalie viazi vya miogo.
Usijali mjomba wangu, maana mle kuna tambi. Kwa hiyo nikirudi nataka nikupikie vitu vya mjini. Kila siku miogo tu na viazi, uchoki mjomba wangu bwana.
Acha mjomba.
Haya bwana mjomba, baadaye.
Haya, usichelewe.
Haya mjomba.
Haya, maana wewe ndo mgeni mgeni bado ingawa muda mrefu.
Usijali. Odi. Odi. Wenyewe.
Jamani, jamani.
Umekuwa jamani.
Jamani, sioni. Sio kupendeza huko shoga yangu.
Jamani.
Nimekuwa ndio, lakini sio kupendeza kwa shoga yangu jamani. Geuka nyuma nikuone kwanza, geuka nyuma. Jamani, mpaka na yaani nakuonea hivyo hapo nilipo. Kwa mkubwa.
Sura yako haibadiliki ile ile.
Unafikiri itabadilikaje kwa mfano?
Jamani.
Ah, karibu.
Ndani basi, karibu ndani.
Haya, poa.
Haya, twende.
Ai, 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 ai. Hey, alo.
Me. Najua una furaha sana kwa hiki kinachoenda kutokea. Me.
Ndio ngariba wangu, yaani nina furaha tena, nina furaha sana mwanangu Kaundime kuingia katika unyago.
Me. Sio wewe tu mwenye furaha, hata mimi pia nina furaha kumwona mjukuu wangu anaingia kwenye tohara. Me. Maana nimeshazoea kiwembe changu kwenda kuwafanyia tohara watu wengine. Me. Sasa leo kiwembe cha Ngariba kinaenda kumfanyia tohara mjukuu wake. Me.
Usijali sana mamangu kwa hilo. Yaani hapa namsubiri tu Kaundime arudi, nimweke chini nimueleze vizuri kuhusu hili swala ili aache kuzurura kwa mitaani, tusionekane kwamba tukomfunza vizuri mwanetu.
Me. Sawa. Sasa ngoja mimi nitoke hapa nikachukue dawa ili tufanye maandalizi. Me.
Sawa mama.
Kaundime, shoga yangu, hivi bado tu mnaendekeza mila zenu za hapa kijijini?
Ni kweli, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokifanya lazima tutegemee mizimu. Kula yetu tunategemea mizimu, mvua pia tunategemea mizimu, uzima wetu tunategemea mizimu. Kwa hiyo nahisi labda tukisema tuache kufanya hivyo hivyo, nahisi tunaishije?
Shoga yangu, lakini sasa hivi mbona zama zimebadilika? Afadhali mimi shoga yangu nilivyoondoka mjini nimejifunza vitu vingi sana. Nimejua madhara ya kuendekeza mila na desturi za mizimu. Unajua nini? Sasa hivi maisha unajua kidigitali. Na ndio maana kuna simu, kuna usafiri na kuna vyombo vya habari. Sasa hizo mila hizo unajua zishapitwa na wakati.
Wewe unasema hivi, lakini sio hapa kijijini kwetu. Najua umeenda mjini umeelimika, lakini sio hapa bado. Bado tunafuatilia sana mila na desturi. Na hivi karibuni kuna jambo ambalo linatakiwa kufanyika.
Ah, jambo gani hilo?
La ukeketaji.
Ukeketaji na maana pia bado upo?
Ndio, karibuni mabinti wanakusanywa wanaelekea unyagoni.
Sitakubali kwa kweli hilo jambo bado lizidi kuendelea. Unajua kwenye masuala ya ukeketaji kuna mambo haya mawili. Kuna kufa au kupata magonjwa ya zinaa. Sasa hilo jambo sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo jambo limradi liishe kabisa katika hichi kijiji.
Sidhani kama utaweza. Najua wazee wa hapo wanasimamia sana hilo jambo.
Usijali shoga yangu, mimi nitakuja nyumbani kwenu ili mradi nipate kuongea na mama yako.
Sawa, ngoja mimi naelekea nyumbani. Si unamjua mama mwenyewe jinsi alivyokuwa mkali.
Haya, poa shoga yangu, baadaye. Poa mwaya.
Haya.
Haya, baadaye.
Poa.
Binti yangu Kaundime.
Ndio mama.
Nimekuita hapa ili kukwambia hili swala. Sasa hivi wewe umeshakuwa mtu mzima, umeshakuwa mkubwa. Nataka nikufanyie unyago.
Lakini mama, hilo jambo litaendelea mpaka lini? Maana nasikia kuna madhara mengi sana kutokana na hilo jambo.
Madhara? Kama hayo madhara ningepata mimi mama yako, angepata bibi yako na ndugu waliopita huko. Sasa hayo madhara unazungumzia wewe, sijui madhara gani?
Samahani mama kama nimekokea, lakini nilikuwa nauliza tu kwa sababu tunaendekeza sana mila na desturi. Sasa hivi utandawazi upo mwingi sana. Kwa nini tusifuate utandawazi?
Utandawazi? Wewe sasa hivi unasikiliza habari za watu eh? Hapa hakuna cha utandawazi wala nini. Hiyo ipo. Na hata mizimu ndio inataka hivyo. Yaani hiyo nimetoka mizimu. Hakuna mtu wowote au binadamu wowote anaweza kapindisha hili swala. Kwanza yaani usiniharibie siku. Unaona pale jikoni hakuna kuni. Kachukue panga, nenda katafute kuni huko polini.
Sawa. Sawa mimi nimekuelewa.
Usichelewe kurudi.
Haya.
Mara unaongea ujinga ujinga tu hapa.
Mjomba.
Naam mjomba.
Hivi unajua leo nilienda kwa kina Kaundime.
Ndio.
Lakini kwa hali ya leo ni hadisia, unajua sikulizikwa naye kabisa yani.
Kama ipi?
Mjomba, kumbe hapa kijijini bado kuna mabinti bado wanakeketwa.
Hili jambo hapa kijijini halijakwisha kabisa. Kwa hiyo kila siku tunavyozidi kwenda hali ni hiyo hiyo.
Sasa wewe mjomba huwezi kuzuia hilo kweli?
Mjomba, hili jambo ni kubwa na mimi pia naumia, sio kama nafurahia hili swala, isipokuwa sina nguvu ya kupambana nalo, na ndio maana naishia kulitazama tu.
Mjomba, mimi kwa elimu niliyopata mjini nimekuja naye hapa.
Ndio.
Nitatumia elimu yangu ili kuiteketeza hii hali. Yaani sipendi kabisa mabinti tena wakeketwe. Nitatumia elimu yangu ili mradi hii hali ipotee kabisa katika hichi kijiji. Maana sipendi kabisa yani wanavyofanywa mabinti.
Hilo sio rahisi kama unavyofikiria. Nikalizuia kwa sababu wanakijiji washaamua jambo lao, hamna namna, na mimi niko peke yangu.
Ndio maana nikakwambia mjomba usijali. Hili jambo mimi nitalishughulikia kupitia elimu yangu niliyotoka na mjini. Nitawaelimisha wote. Hii tabia itakufa kabisa katika hichi kijiji, tabia ya ukeketwaji.
Sawa, lakini utawezaje?
Usijali mjomba, niachie mimi.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini
sawa mjomba wangu.
Mimi nimekuelewa sana mjomba kwa hilo ulilozungumza. Wache tuangalie tuone. Lakini inabidi uwe msiri sana jambo hili kama unataka kuliendea.
Usijali mjomba wangu.
Sawa. Huko ndani bwana kuna chakula nilikipika baada.
Kweli mjomba? Maana nina njaa.
Kwa hiyo utakipasha kwa sababu asubuhi kilipikwa toka asubuhi, utakipasha utakula mjomba.
Mjomba asante. Unanipenda kama unanipenda mama, unanidekeza.
Tena mimi natamani na kaka yako aje.
Kaka bwana yule, ila usijali nitaongea naye.
Ongea naye bwana, na mnaye sana sijamuona muda mrefu.
Sidhani kama atakuja huku yule kaka Inju.
Hatakuja tu kwa wazazi wake huku bwana. Umeacha simu yako mjomba? Mjomba. Mjomba na simu nzuri kama hii. Nitamwambia anipe na mimi. Kwa mjini wanafaidi.
Tumpe. Hivi nyie mnafikiriaje kuhusu hilo swala la ukeketaji?
Mimi niko tayari sana. Naona kama siku tunachelewa kufika. Yaani nina furaha hatari.
Yaani hujui ulisemalo. Maana
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu nishapata elimu juu ya kuhusu ukeketwaji. Zina athari zake. Unaweza kupoteza damu au kifo. Kwa mimi siko tayari kabisa.
Sasa utafanyaje? Na wakati hii ndo mila na desturi yetu katika kijiji chetu, na haikuanza hivi sasa, imeanza toka zamani, toka enzi za mabibi zetu na babu zetu.
Je, wewe uko tayari kuzika ndoto zako?
Hebu tuende kwanza tukakate kuni, hayo mambo mengine tutayajadili baadaye.
Ah, sawa.
Hey, mwanangu jamani, karibu za mjini.
Asante mamangu. Salama, shikamoo.
Marahaba, umpendeza mwenyewe.
Asante mamangu.
Nakwambia upo duniani. Watu wanasema upo na simu kama hizo upo duniani. Dunia nzima unaiona wewe.
Kawaida tu mamangu.
Hivi na yule kaka yako yuko wapi?
Kakangu Inju.
Ehe, wewe Inju.
Angel bwana katika masomo yake kwa amejaliwa ameenda South Africa.
Hatari. Hongereni.
Asante mama.
Mwana familia yenu nakupendeni jamani. Karibu sana mwanangu.
Haya, asante mama.
Haya.
Sasa mama, mimi nilikuwa naomba huyu shoga yangu huyu. Maana mimi hapa sasa hivi nimekuja yani na kama wiki hivi inabidi tena afu ndo niondoke. Yani nitakuwa hapa ndani ya wiki moja. Sasa nilikuwa naomba nimchukue na shoga yangu aondoke akabadilishe badilishe mazingira. Si unajua tena akae kijijini tu hapa jamani azeke hapa.
Mwanangu sioni. Kusema ukweli, huyu hapa hawezi akaondoka. Labda usubirie wiki mbili mbele. Kwa sababu unataka kumfanyia unyago.
Mama, kwa hizo mila bado hamjaziacha tu hapa kijijini?
Na ndio mila na desturi katika kijiji chetu tunaziachaje? Mimi nimefanyiwa, wewe mama yako pia amefanyiwa. Bibi yule amefanyiwa. Haya, na huyu anakosaje?
Mama, ukeketaji una madhara. Anaweza akapoteza damu nyingi sana au anaweza akapata maradhi ya ukimwi. Alafu pia anaweza akapoteza hamu ya tendo la ndoa pindi anapokutana na mume wake.
Mwanangu, yaani hilo swala hakuna mtu wa kulipinga. Hapa kijiji kizima chote hiki watoto wamejiandaa kuhusu ukeketaji. Sasa mimi naweza kukataaje kwa binti yangu? Hakuna mjadala kwa hilo mwanangu.
Haya mama, sawa.
Haya sawa, na hizo zawadi za mjini ziko?
Zawadi za mjini zipo. Nitakuja nazo, nitakuletea mamangu, sijali.
Haya sawa.
Haya sawa. Na nani ipo wapi? Bibi ipo wapi?
Huyo bibi yako yupo kwenye mihangaiko hangaiko yake. Ila atarudi si mrefu.
Maana sijamuona muda.
Hata hajabadilika. Yupo vile vile.
Na matashtiti yake yale. Haya mwahe, shogangu.
Ndio hivyo shogangu. Sina mwana mama mwenyewe hapa kagoma. Kwa nijaribu kuongea naye tena.
Haya mwaya, basi mimi ngoja niende. Haya baadaye mama.
Haya, safari njema.
Haya, msalimie bibi akija.
Haya.
Msalimiage.
Haya, nitakuja kumuona.
Haya na wewe. Ndio nini kupita kuwatangazia tangazia watu?
Lakini mama, nilimwelekeza dada Sioni tu, hakuna mwingine niliyomwelekeza zaidi yake.
Ndio upita kumtangazia Sioni na muhusu nini mpaka upita kumtangazia tangazia?
Samahani mama.
Sio samahani mama. Hivi akisikia bibi yako atakuchukuliaje? Atakuonaje kwanza?
Samahani.
Umenikera, unajua umenikera. Kwanza mwali gani anapita kutangazia watu mijiani umo? Sasa huo mdomo wako na kutaka upite kumtangazia mtu mwingine. Toka hapa kaniletee maji.
Sawa mama.
Yaani unakuwa huna hata kifua.
Mee. Wajukuu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nadhani muda umefika sasa wa kuelekea nyinyi unyagoni. Mee. Sasa basi, kila mmoja wenu akaniletee nguo yake ya ndani. Mee. Mnajua kwa nini nawaambia mkaniletee nguo zenu za ndani?
Hapana bibi, hatufahamu.
Mee. Ni kwa sababu nataka nizifanyie dawa ili kuepukana na mashambulio ya mizimu. Mee. Na kuepuka matatizo ya kutokwa damu mwezi mmoja au miwili mfululizo. Mee.
Ndio bibi. Kwani kuna lazima sana kufanyiwa unyago?
Ndiyo. Mee. Kuna ulazima.
Lakini bibi, hakuna madhara yoyote tutayapata?
Mee. Hakuna madhara yoyote ambayo mtakayoyapata. Kwa sababu mkifanywa unyago, mee, mnakuwa watu wa tofauti na watu ambao hawajafanywa chochote. Mee. Na pia mtakuwa na heshima kwa wanaume zenu. Mee. Sasa basi, Kila mmoja wenu mee akaniletea nguo yake ya ndani ambaye ile anaoivaa kila siku. Tumeelewana wajukuu zangu?
Ndio bibi, tumekuelewa.
Mee, mnaweza kwenda.
Odi.
Karibu. Niko huku nyuma.
Hey, kumbe uko huko bibi?
Karibu huku.
Aya. Ah, bibi huyo. Naona upo.
Mjukuu wangu.
Ah, jamani. Bibi, naona uko vile vile uzeeki.
Zeke nini, mwili wangu ndo mdogo mdogo ndo kama unavyouona au mjukuu wangu. Za huko ulikotoka?
Salama tu, kwema.
Kwema za miaka.
Safi.
Hawajambo.
Hawajambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante bibi yangu.
Karibu sana mwanangu, mjukuu wangu.
Asante. Haya bibi. Mimi hapa kuna jambo limenileta.
Kitu gani?
Mimi nilivyoenda mjini nimepata elimu kubwa sana mjini. Sasa bibi, hivi unaonaje ili swala la hapa linalokuja hapa mbele yenu, kwa nini msilisitishe? Ili swala la ukeketaji.
Mjukuu wangu, hili swala la ukeketaji sio kwa ridhaa yangu. Mee, ni ridhaa ya mizimu. Mee. Sasa basi, kama unahitaji hili swala lisitishwe, mee, inabidi ukaiombe mizimu. Mee.
Sasa bibi, hivi utajisikiaje kiwembe unachomkeketea mjukuu wako ndo kikaja kumpa umauti wake?
Mee. Mjukuu wangu, hii kazi sijaanza jana wala juzi. Mee, na miaka nayo 40. Mee. Kwa hiyo hakitotokea kitu chochote na hakijawahi kutokea. Mee.
Aya, sawa. Kwa vile umeamua kufanya hivyo, haina shida, sawa.
Sawa mjukuu wangu kwa kunielewa. Ila na wewe unahitajika upate tohara. Nikukusanya na mabinti wengine na wewe upate tohara.
Ah, bibi.
Mee.
Nikeketwe?
Ndio.
Ah, hapana bibi yangu, hapana kwa kweli.
Mee.
Hapana.
Sawa.
Haya poa basi, ngoja mimi nikuache.
Haya mjukuu wangu.
Haya, kwani mama iko wapi?
Ah, mamako ametoka mara moja. Si unajua tena mama yako mzee wa nini? Mambo mengi.
Yule naye kutembea hajaacha. Haya bibi yangu, mimi ngoja nikuache.
Zawadi zako ziko wapi jamani?
Jamani.
Eh? Bila zawadi?
Nitakuletea baadaye, maana hadi mama pia nilimwahidi nilivyokuja. Kwa hiyo nitakuletea, usijali bibi yangu. Mimi na wewe tena.
Mee, nuli hata ugoro tu. Haya mjukuu wangu.
Ah, mimi ngoja niende.
Haya, karibu.
Haya.
Mee.
Sasa shogangu, muda mimi naona sio rafiki. Ila zingatia sana maneno yangu niliyokupa na elimu yangu. Afu na wewe pia ukawape elimu watu wengine. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ila kikubwa usije ukakubali kufanyiwa tohara. Sawa?
Sawa.
Basi poa shoga yangu, mimi ngoja tuondoke basi maana muda sio rafiki.
Sawa.
Haya poa.
Asante sana pia.
Aya poa mama.